Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 2 ya mwezi wa 11, siku hii ya Jumapili, kipindi hewani Utupe Riziki Yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka MBONALIBHA kutoka Word Eternal Ministries. Mfululizo tunaotembea nao tumeanza siku kadhaa nyuma zilizopita, kama nilivyokuambia, pengine na mwezi mzima huu wa 11 tutakuwa tunaongea. Huo ni funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbinguni ili uwe na utoshelevu na maisha ya utoshelevu ya kiuchumi hapa duniani. Tumeangalia mambo kadhaa, Mathayo 6:10-11, ya kwamba unahitaji kuishi maisha mazuri hapa duniani kama mbinguni unakotamani kwenda. Nawaambia watu mara nyingi sana, Biblia iko wazi. Maisha ya mbinguni itakuwa miaka 7 kupisha dhiki kuu, kisha tunarudi duniani. Kwa hiyo tamani kuishi vizuri hapa duniani ambako huko muda mrefu. Baada ya unyakuo miaka 1000 ya utawala pamoja na Kristo, na baadaye kuishi hapa milele, Yerusalemu mpya ikishuka hapa, nchi mpya, mbingu mpya zikija, hizi za sasa zikiondolewa, kunjwa kama karatasi, tutaishi hapa. Kwa hiyo tamani kuwa na maisha mazuri hapa, na ni mpango wa Mungu wa hivyo. Unaweza kufuatilia vipindi vyetu vya nyuma, tumeeleza kwa undani sana jambo hili, ikiwemo kujibu wasiwasi wa vile vitu ambavyo watu wanaona ni kama Biblia imekataa watu wasio matajiri. Fuatilia vipindi nafikiri vya mwezi wa kwanza au mwezi wa pili, utapata hayo majibu. Jambo la pili tumeliangalia ni kwamba ziko hazina ziko mbinguni. Kumbukumbu 28:12, Mungu atakufunulia mbingu, hazina yake nzuri nayo ni mbingu. Mbingu imebeba hazina. Ayubu 38:33, ziko amri zilizoamriwa mbingu, kwa hizo unatakiwa uthibitishe mamlaka yake duniani, uishi kwa hizo. Danieli sura ya 4 mstari wa 25 26, mbingu ndizo zinazotawala na Mungu humpa yote atakaye kutawala. Nikakwambia jambo la tatu, Mungu amekuumba kuwa mfalme na mtawala juu ya hii dunia, na amekusudia mwanadamu atawale dunia. Zaburi ya 115:16 ndivyo inavyotuambia, na vile vitabu vingine tumesoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 28. Kwambia jambo la nne, Mungu anataka utawale lakini dunia kutokea kwenye utoshelevu wa kiuchumi. Kwa hiyo unahitaji hali nzuri ya kiuchumi ili utawale dunia. Kausomea Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9, alikufa ili uwe tajiri, akachukua umaskini wetu msalabani. Moja ya kazi ya msalaba ilikuwa kuchukua umaskini wetu na kutupa utajiri. Yeye awe maskini, japokuwa alikuwa tajiri, alikubali kwa kiasi hicho kufa ili uwe na mafanikio ya kiuchumi, na hilo ni jambo kubwa sana. Ile mistari mingine nimekuwa nikikuonyesha, mfano Isaya 45, Mungu atavunja vunja mageti na mapingo. Anatumia nguvu kuvunja vunja mageti ya shaba, mapingo ya chuma ili upate mali. Huyu ni Mungu anayetaka uwe na mafanikio ya kiuchumi. Ayubu 20:15, anatapisha tumbo la ardhi ili upate mali. Huyu ni Mungu anataka uwe na utoshelevu wa kiuchumi. Kumbukumbu 8:18, anakupa nguvu ya kupata utajiri. Angekuwa anachukia utajiri, anachukia umaskini, asingekupa nguvu ya kupata utajiri. Isaya 48:17, Mungu akufundishaye kupata faida. Angekuwa anachukia umaskini, utajiri angefanya upate hasara. Huyu ni Mungu ambaye anataka utajiri. Watumishi wa Mungu kama Paulo kwa kanisa la Filipi, Mungu wangu awajaze na vitu vyote mnavyohitaji, utoshelevu. Kwa Gayo, unajua waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2, ufanikiwe katika mambo yote kama roho yako ifanikiwavyo, mafanikio ya kiuchumi kama vile roho inavyofanikiwa. Mathayo 6, unakumbuka Biblia inavyosema, hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwa. Unahitaji, hauwezi kuzungumza habari za kwenda mbinguni na mafanikio ya kiroho kama hauongei mafanikio ya mwilini. Nimesema mara nyingi hapa, neno la Kiyahudi linalotafsiri utajiri, kinyume chake ukitafuta sio umaskini, ni uovu. Kadri unavyokuwa mwovu, unajifungulia mlango na uwezekano mkubwa wa kwenda jehanamu. Na kadri unavyokuwa maskini, unatafsiriwa kuwa mwovu zaidi. Haimaanishi ni moja kwa moja ukiwa maskini utakuwa mwovu, lakini Biblia inatuonyesha hivyo. Kadri unavyokuwa na hali ngumu ya kiuchumi, ni rahisi zaidi kujaribiwa na kutenda maovu. Jana nikwambia nitakupa mifano ya watu kadhaa ambao wanatudhihirishia kwamba Mungu alikusudia ili uwe mfalme, uwe mtawala, unahitaji kuwa na utoshelevu wa kiuchumi. Na hapa ni kwa negative, kwa upande hasi. Hawa ndugu watatu nitakupa wao walivyopewa nafasi ya kuwa wafalme walikataa. Kilichowafanya wakatae hali zao za kiuchumi. Wa kwanza ni Gideon kwenye Waamuzi sura ya 6. Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 11 hadi 15. Angalia Gideon anapopewa nafasi ya kuwa mwamuzi wa Israeli alikataa. Kwa nini alikataa? Anatoa sababu waziwazi ya kwamba ukoo wetu ni mkoo mdogo na maskini kuliko zote katika Israeli. Haiwezekani nikawa kiongozi mwamuzi wa Israeli. Hali yangu ya uchumi hairuhusu, haiendani na kitu ambacho Mungu anasema, na japokuwa Mungu alimuita shujaa. Waamuzi sura ya 6, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo. Biblia inasema ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yupo pamoja nawe shujaa. Angalia response ya Gideon. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyotuthibitishia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana alituleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mkono wa Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu kawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi nilikutuma? Angalia mstari wa 15, bado Gideon anakataa. Akamwambia, ye Bwana, nitawaokoa Israeli kwa namna gani? Takuwaje mwokozi? Takuwaje mwamuzi? Angalia sababu, tazama jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Masikini, umaskini ukamuona hajifai kuwa mwamuzi wa Israeli. Ndivyo ilivyo, hauwezi kuwa mtawala kama hali yako ya kiuchumi haiko sawasawa. Unahitaji hali nzuri ya kiuchumi ili uweze kukaa kwenye nafasi yako ya umiliki na utawala wa dunia ambao Mungu amekupa, na hilo liko wazi kimaandiko. Mfano wa pili, Sauli. Samueli sura wa kwanza sura ya 9, wakati Israeli wameomba jemedari, kiongozi wao wa vita anakwenda kupata mafuta na Sauli. Angalia response ya Sauli, sura ya 9, Samueli wa kwanza mstari ule wa 21. Baada ya kuwa Samueli amefika kwa Sauli, Sauli anaambiwa atakuwa mfalme. Unaweza kuanza mstari wa 20. Na wale punda zako waliopotea siku hizi nita tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yoyote atakayotamanika katika Israeli umewekewa nani? Si wewe na nyumba ya baba yako? Yaani anaambiwa atakuwa mfalme. Angalia majibu ya Sauli. Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli, na jamaa yangu si ndogo, nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamin? Kwa nini basi kuniambia hivyo? Dogo huu ulikuwa unapelekea pia na hali ya kiuchumi, na Sauli akajiona hafai kuwa mfalme kwa sababu ya udogo na kutokuwa na utoshelevu kwa kabila lake na kwa mali walizonazo. Mfano wa tatu, Daudi. Ukienda sura ya 18, Daudi amempiga Goliati na ushindi mkubwa. Amepewa ofa ya kumuoa mtoto wa mfalme, amekataa ofa ya kwanza. Kwa nini? Sura ya 18 anapewa ofa ya pili ya kumuoa mtoto wa mfalme. Tunajua sababu kwa nini, hali yake ya kiuchumi. Samueli wa kwanza sura ya 18 kianzia ule mstari wa 17, kisha Sauli akamwambia Daudi, tazama binti yangu mkubwa Merabu, huyo nitakupa wewe ili umuoe, ila na wewe uniwe hodari wa vita na kuvipiga vita vya Bwana. Maana Sauli alisema moyoni mwake, mkono wangu usiwe juu yake, bali mkono wa Filisti na uwe juu yake. Nayo Daudi akamwambia Sauli, mimi ni nani na jamaa zangu ni akina nani? Unaona, au mbali ya baba yangu katika Israeli, hata mimi niwe mkwe wa mfalme. Hali yao ya kiuchumi inamkatalia kwamba hawezi kuwa mfalme. Lakini ikawa wakati ule ilipopasa Daudi apewe Merabu binti Sauli, aliolewa na Adrieli Mharmeth. Kwa hiyo unaona alikataa mke kwa sababu ya hali yake ya uchumi. Ukiendelea kusoma, ikatokea watumwa wa mfalme wamejua Mikali amempenda Daudi na akapewa ofa ya kumwoa Daudi. Na watumishi wa Sauli wakasema naye, wakampasha habari Daudi. Na Daudi, angalia jambo alilolisema, alikuwa anakataa kuwa mkwe wa mfalme. Kwa nini? Anatuambia sababu fulani fulani ambazo ukizisoma kuanzia mstari wa 23 unaona watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni shani mimi kuwa mkwe wa mfalme? Angalia sababu, nami ni maskini tena sina cheo. Kwa hiyo maskini hana cheo, akajiona hafai kuwa mkwe wa mfalme, hafai kwenda kwenye royal, kwenye familia ya kifalme, wala hafai kuwa mfalme.
Watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, ndivyo alivyosema Daudi. Naye Sauli akamwambia Daudi, mwambieni hivi, mfalme hataki mahali yoyote, ila anataka govi 100 za Wafilisti. Daudi akaenda akaua Wafilisti 200 akamletea mahali mfalme, ndipo akakubali kuwa mkwe na kuingia kwenye familia ya kifalme. Unaona, wote hawa watatu wanatuambia ukiwa maskini ni ngumu sana kutawala watu, utakosa heshima na nafasi yako itakuwa ina wasiwasi. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na hali nzuri ya kiuchumi ili ukae kwenye nafasi yako ya mtawala wa ulimwengu huu, na ndivyo Mungu alivyokusudia. Huo utajiri, moja ya eneo umefungwa ni kwenye hazina, chanzo chake ikiwa ni mbingu. Unahitaji funguo za mbingu ili zikifunguka hizi mbingu ambazo ni hazina nzuri ya Mungu, hazina za duniani zikufungukie, hazina za vilindini zikufungukie, uwe na utoshelevu wa kiuchumi, ukae kwenye nafasi yako ya utawala sawasawa na Mungu alivyokusudia. Mungu akubariki sana. Tukutane kesho kwenye kipindi hiki saa 12 asubuhi. Amen.